Hii ni sehemu ya pili. Simulizi yetu inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mtunzi anaitwa Hussein Molito. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama hutapata mwendelezo hapa YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ya simulizi hii nzuri ya Mchoro wa Ajabu, basi kwa kuipata ni kwenye application ya SMX app ambako huko mwendelezo upo mpaka mbele zaidi. Sehemu ya kwanza kama unaikumbuka, tulisha pale ambapo Bwana Mudrik alikuwa ameshazinguliwa kule nyumbani kwamba alikuwa afanye usafi na sasa alikuwa ameshapitia kunywa chai na anaelekea kazini kwake kwenye uchoraji wake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bila shaka tuna maswali mengi sana kujiuliza juu ya vitu ambavyo bado hatujavielewa. Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Ndo kwanza goma linaanza. Mchoro wa Ajabu. Mimi naitwa Felix. Mudrik alikuwa amewahi sana kufika siku ile. Kwa vile tulia tu sehemu na kisha kumsubiri Bobu ambaye alifika lisali moja baadaye. Leo kuna kitu gani, mbona umewahi sana mzee? Aliuliza vile Bobu ambaye mara zote yeye ndo huwa anakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika pale ofisini kwao. Kuna mtoto wa mwenye nyumba pale amenizingua leo. Mara zamu yako kupiga deki, mara hujanunua mifagio. Nikaona bora tu niondoke maana alikuwa ameshanikatisha usingizi tayari. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya Bobu ashike kidogo. Yaani hayo mambo yanawapata nyinyi mabachela tu hayo. Sisi tulioa wala tukumbwe na gharika kama hizo. Alizungumza vile Bobu na kufanya Mudrik atabasamu kidogo. Walifanya kazi za watu kadhaa na baadaye Mudrik alipigiwa simu na namba nyingine kabisa. Halo, naitwa Fatuma. Nazungumza na mchoraji Wizard? Aliuliza vile dada huyo mara baada ya kupiga simu ile. Ndio mimi, alijibu vile Mudrik. Basi naomba uje Mikocheni kakangwe, nimefungua saluni nahitaji uje unichoree na kuniandikia. Alizungumza vile huyo dada na kumfanya Mudrik atabasamu kidogo. Sawa basi naomba nipatie dakika chache tu nitakuwa hapo, alijibu vile Mudrik na kisha kukata simu ile. Oya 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 oya, mimi naenda Mikocheni kuangalia mpunga mrefu huko, nitakucheki basi, alizungumza vile Mudrik na kumuaga Bobu. Okay poa, alijibu vile Bobu na yeye akaamua kuondoka zake. Alifika Mikocheni na kumpigia simu dada huyo ambaye alikuwa amemwelekeza ofisi zake zilipo. Aliweza kuonana naye na kupewa tenda hiyo ya kuchora. Nimeona nambari yako nilipokuwa Tabata kwenye ofisi ya dadangu. Ulimchorea vizuri sana kwenye ofisi yake, ndio maana nikaona nichukue nambari zako kusudi na mimi uje unichoree. Alizungumza vile dada huyo aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Fatuma na kumwangalia Mudrik ambaye yeye alikuwa busy tu anamsikiliza. Okay sawa, kwa hivyo nahitaji picha ngapi? Aliuliza vile Mudrik, na huku alikuwa anamwangalia dada huyo kwa kumthaminisha hivi. Aligundua kwamba bila shaka dada huyo alikuwa na pesa kwa sababu tu ya muonekano wake ambao alikuwa nao, simu aliyokuwa ameishika na gari ambalo alikuwa amelipaki pembeni ilikuwa ni tafsiri tosha kabisa kwamba dada huyo alikuwa na uwezo mkubwa sana kipesa. Na akajua kabisa kwamba kama dada huyo hatakuwa na pesa, basi aliyekuwa na miliki mzigo huo basi anaweza kuwa ni kigogo wa serikalini kabisa. Maana dada huyo alikuwa ni mzuri, alikuwa amejazia kisawasawa, alikuwa mweupe na alivyopigwa makeup ndio kabisa. Kope za bandia nazo hazikuwa zimemwacha nyuma katika kuhakikisha zinamnogesha katika uzuri wake dada huyo. Mimi nimekuachia wewe tu ndo uwe designer wangu. Ninachohitaji mimi ni kupendeze tu, alizungumza vile dada huyo na kumwonyesha tabasamu Mudrik na kumfanya aone mwanya mdogo ambao huu ulikuwepo katikati ya meno ya Fatma. Okay. Basi mimi nahitaji 300,000. Maana nitachora picha tatu za watu waliokuwa full kuanzia chini mpaka juu. Kwa hivyo kila picha moja nachora 100,000. Alizungumza vile Mudrik. Hamna shida kabisa kaka. Waifanya kazi mimi nitakulipa hiyo pesa. Cha msingi nataka kila mtu akija shangae kwa jinsi palivyopendeza basi, alizungumza vile Fatuma. Okay basi ngoja nikachukue vifaa, alizungumza vile Mudrik na kisha kuondoka. Alienda mpaka Tabata Dampo kwa rafiki yake kwa ajili ya kumuungisha rangi, maana alikuwa akimsaidia mara nyingi sana pale ambapo alikuwa hana hela. Kaka Damwe, naona ushauri wako umenisaidia sana ise, alizungumza vile Mudrik mara baada ya kukutana na Adamu. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza vile Adamu, na huku alikuwa anaingia ofisini kwake tu. Wewe uliniambia kwamba itabidi nijue thamani ya kipaji changu, sasa hivi ndo naona matunda yake, alizungumza vile Mudrik na huku alikuwa anacheka tu.
Ndio hivyo mdogo wangu. Haya, leo niwekeza shilingi ngapi tena? Aliuliza vile Adamu. Leo nataka rangi 5 super kabisa kwa shilingi 10,000. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya Adamu ashtuke kidogo. Wewe, hebu kwanza nipatie hiyo pesa kabisa nishike mwenyewe, maana utani asubuhi asubuhi mimi sitaki kabisa. Alizungumza vile Adamu na huku alikuwa anamwangalia Mudrik ambaye alikuwa na tabasamu tu. Chukua basi, mimi naona uniamini kabisa. Alizungumza vile Mudrik na kumkabidhi Adamu noti ya shilingi 10,000. Leo Mungu kaniona asubuhi asubuhi mapema kabisa kiasi hiki jamani. Hali iendelee mpaka jioni nifunge 200,000 kabisa. Alizungumza vile Adamu na kutaja kiasi ambacho hajawahi kabisa kukifikisha kimauzo kwa siku. Chukua hii basi ukanywe na chai kabisa. Alizungumza vile Mudrik mara baada ya kuchukua rangi zake zote na kumwekea Adam shilingi 2,000 mezani. Sawa kaka, nakushukuru sana. Mungu azidi kukunyoshia kwenye mambo yako yote. Alizungumza vile Adamu na huku alikuwa anaonyesha kufurahia sana ujio wa Mudrik. Mudrik alirudi Mikocheni kwa ajili ya kuianza kazi ile. Alichukua kijitabu chake ambacho kilikuwa na picha mbalimbali za maharusi na nyingine za models mbalimbali. Alichagua picha nzuri na kuanza kuchora kwa kutumia penseli. Alifanya vile kwa ufundi mkubwa sana na kwa muda mfupi sana alikuwa ameshaweza kumaliza picha ile. Alianza kuchanganya rangi kwa ajili ya kumalizia picha hiyo na kuipaka rangi. Jamani, yani kabla hata hujapaka rangi imeshanipendeza. Kweli wewe ni noma kabisa. Alizungumza vile Fatuma alipotoka nje na kuona picha ambayo Mudrik alikuwa amechora kwa penseli tu. Asante. Alijibu vile tu Mudrik na kuendelea tu na kazi yake. Picha hiyo ilichukua takriban masaa 6. Ndiyo ilikuwa imeshakamilika kabisa na kuwa na muonekano mzuri kama ule ambao ulikuwepo kwenye kitabu. Sasa kesho nitaendelea, kwa leo hii naomba niishie hapa dada. Alizungumza vile Mudrik mara baada ya kuona akili yake sasa ilikuwa imeshaanza kuchoka. Wow. Pameshaanza kuonekana vizuri jamani. Umenifurahisha sana Wizard. Alizungumza vile Fatuma muda ule ambao Wizard alikuwa anaaga. Sawa basi, kesho panapo majaliwa nitakuja kumalizia. Aliaga tena Wizard. Sasa mbona hauchukui hata advance? Aliuliza vile dada huyo. Na nikimaliza kazi ndio utanipatia pesa yote kamili. Alizungumza vile Mudrik akionyesha kwamba muda ule hakuwa na shida na pesa hiyo nusu. Basi chukua hizi kama nauli. Umenifurahisha sana leo. Alizungumza vile dada huyo na kutoa noti 3 za shilingi 10,000 na kumkabidhi Mudrik. Mudrik alifurahia sana na kuondoka, na huku alikuwa na mahesabu ya kumaliza kazi ya huyo dada siku ambayo itafuata. Akarudi nyumbani jioni ile na kukuta umeme ulikuwa hakuna. Alichukua simu yake na kisha kununua umeme wa shilingi 2,000 na kuweka. Aliingia chumbani na kujifungia kama kawaida yake tu. Tafadhali. Maana nilikuwa najua leo tunalala giza kabisa. Ilisikika sauti ya Voni chumba cha pili, ambayo huyu alikuwa ni mpenzi wa kuangalia tamthilia ya Alice the Superstar. Yatakuwa ni Mudrik huyo ndo kaweka umeme. Maana yeye huwa hajali kama zamu yake ama sio yake, huwa anaweka tu. Ana moyo wa ajabu sana huyu kaka. Alizungumza vile mamake ambaye alikuwa jikoni anapika muda ule. Jana leo amenikosha sana jamani, maana nilivyokuwa natamani hii tamthilia sikutaka kabisa kupitwa na hata episode moja. Alizungumza vile dada huyo na kumfanya Mudrik atabasamu kwa sababu alikuwa anasikiliza vizuri maongezi yake kutokana na ukaribu wa vyumba vyao. Alilala usiku ule mpaka asubuhi bila kuisikia tena ile sauti ambayo ilikuwa inamsumbua kila siku. Alishangaa sana kwa kutoisikia na kujua kabisa ni kwa nini leo ile sauti haikuwa imemrudia tena. Alijiandaa na kwenda Mikocheni asubuhi ile na kuendelea na kazi yake ya yule dada. Alifika na kumkuta Fatuma alikuwa ameshafika tayari. Kumbe dada Fatuma huwa unawahi sana kufungua asubuhi eh? Aliuliza vile Mudrik mara baada ya kusalimiana. Hapana, lakini nimewahi tu kwa ajili yako wewe, maana nilikuwa nahofia sana kukuweka muda mrefu hapa, sikutaka kukuchosha kabisa leo. Alizungumza vile Fatuma na huku alikuwa anacheka kama kawaida yake tu. Mudrik alianza kazi yake kwa spidi ya ajabu na mpaka kufika saa 10 za jioni aliweza kuimaliza kazi hiyo ambayo Fatuma alikiri kabisa kwamba Mudrik amekuwa ni fundi kweli kweli katika masuala hayo ya uchoraji. Umechora vizuri sana jamani. Na vipi unaweza kunichora hata tatu? Aliuliza vile dada huyo mara baada ya kuridhika na uchoraji wa Mudrik. Kuchora mimi naweza ndio, lakini niseme tu kwamba kwa sasa sina vifaa vyovyote vya kucholea tatu, alizungumza vile Mudrik. Basi chukua nambari zangu, ukishapata vifaa uje unichore, maana napenda sana tatu, lakini nilikuwa sijapata mchoraji ambaye namhitaji, alizungumza vile Fatuma na kumwangalia Mudrik kwa macho malegevu hivi. Usijali, nitakutafuta tu dada Fatuma.
Alizungumza vile Mudrik. Alipewa pesa zake na kisha kuondoka. Alichukua namba ya Fatuma kwa ajili ya kumtafuta siku nyingine akipata vifaa vya kuchorea tatu. Na kuona Wizard sasa unatoka shavu kwa kupata madili makubwa makubwa eh? Alizungumza vile Bobo mara baada ya kukutana naye Mudrik. Naomba sana Mungu aendelee kunipata haya madili, maana naona mwezi huu neema inazidi kunishukia, alizungumza vile Mudrik. Sasa wapi hiyo? Aliuliza vile Bobo mara baada ya kumwona Mudrik alikuwa anaondoka. Anaenda nyumbani sasa hivi, nimechoka sana Bobo, alizungumza vile Mudrik na huku alikuwa anaondoka. Alifika nyumbani na kukuta tena umeme ulikuwa umeisha. Safari hii alikausha tu kwa sababu hakuwa na haja ya kununua umeme wakati zamu yake ilikuwa imeshaisha muda mrefu tu. Kiza kilitawala kwenye nyumba ile na huku kila mmoja alikuwa amekubali matokeo ya kulala giza siku hiyo. Jamani, saa 3 kasoro ndo hiyo. Bila maana leo naikosa kabisa Alice the Superstar hivi hivi jamani, alizungumza vile dada Voni kwa huzuni kweli kweli. Mimi sina hata senti 5 tu hapa nilipo. Mwenye zamu yake ndo huyu anaingia usiku kama mwizi. Yana huyu akimaliza tu kodi yake sichukui tena pesa yake, alizungumza vile mama mwenye nyumba mara baada ya mtoto wake kulalamika vile. Dakika 10 baadaye Mudrik alitoka na kisha kumpita Voni kibarazani, na alikuwa anatoka nje tu. Alienda kwenye duka la Tigo Pesa na kisha kuchukua umeme, akarudi nyumbani na kumkuta Voni akiwa amekaa pale pale huku akiwa anachezea simu yake tu. Kaweke basi umeme. Sauti ya Mudrik ilimshtua sana Voni na kumfanya inue uso wake na kumwangalia Mudrik ambaye alikuwa anamkabidhi ile karatasi ambayo ilikuwa na luku. Jamani, asante wangu, alizungumza vile Voni kwa furaha na kunyanyuka haraka na kwenda kuweka umeme. Aliingia ndani kwao na kisha kuwasha TV yao na kukuta tamthilia ile ndo kwanza ilikuwa inaanza. Usiku ulipita murwa kabisa bila kutokea tena ile ndoto yake ya kila siku. Aliamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kuoga. Alimkuta Voni akiwa kwenye kanga moja akijitayarisha kwa ajili ya kwenda kuoga pia. Nikupisha uanze we kuoga? Aliuliza pale Voni mara baada ya kumwona Mudrik alikuwa na ndoo yake mkononi. Weanza tu kuoga kwa sababu mimi najua kwamba wanawake wao wanatumia dakika chache sana bafuni, lakini wanatumia dakika nyingi sana kwenye dressing table. Alizungumza pale Mudrik na kumfanya Voni acheke kidogo. Jamani, kumbe wewe ni mwongeaji hivyo? Maana nilikuwa nakuona kama mtu fulani hivyo usiyependa kabisa story wala kujichanganya na watu. Alizungumza vile Voni kwa sababu tangu Mudrik akiwa amehamia pale kwao alikuwa hajawahi kabisa kupata nafasi ya kuzungumza naye hata mara moja, na ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa siku hiyo. Ni kawaida tu mbona, alijibu vile Mudrik na kumfanya Voni azidi kucheka tu. Lakini hata upendezi ukiwa kimya unajua unapendeza ukiwa mwongeaji hivyo hivyo, alizungumza vile Voni na huku alikuwa anacheka. Kaoge basi, maana utanitia uvivu hapa nitarudisha maji yenyewe ndani. Maana unaweza ukanitia uvivu hapa nikarudisha maji ndani na nisioge kabisa, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Voni azidi kucheka. Haya bwana, naona leo ndo umeamua kuniamlia, alizungumza vile Voni na kunyanyua ndoo yake na kwenda kuoga. Mudrik aliingia ndani mara baada ya kuoga na kuvaa nguo zake tayari kwa safari ya kuelekea Panja. Unaenda kazini mpaka weekend jamani? Alikutana na swali hilo kutoka kwa Voni ambaye alikuwa anatokea kumzoea ghafla na kufanya Mudrik ashangae mazoea hayo. Sisi Wasakatonge bwana hatuna weekend wala likizo. So muda wote tu ni kazi tu kwa kwenda mbele, alizungumza vile Mudrik na kufanya dada huyo acheke kidogo. Nahitaji kwenda mahali lakini sitamani kabisa kwenda peke yangu, alizungumza vile Voni na kumwangalia Mudrik kana kwamba alikuwa anahitaji msaada wa mawazo kutoka kwake. Kwa hivyo natamani nikusindikize au? Aliuliza vile kimtego Mudrik. Nitafurahia sana kama ikiwa hivyo, alizungumza vile Voni. Basi usijali, leo nitawahi kurudi kwa ajili yako, alizungumza vile Mudrik na kuondoka. Kiasi fulani alianza kujisikia kidogo kwamba kulikuwa na uwezekano hata yeye alikuwa na kauzuri fulani ambako kanaweza kumshawishi msichana tamani kwa karibu yake. Alifika kazini na kisha kuendelea tu na majukumu yake kama kawaida mpaka saa 10 jioni. Bobo, nina dharura kidogo home kule, kwa hivyo inabidi nichomoke mida hii, aliaga vile Mudrik na kisha kuondoka. Alipofika Kigogo mwisho alikutana na yule dada ambaye alimpatia namba ya simu, namba ya nchini Kenya. Hello, jamani, unataka kunipita tu au? Sauti ya kibabe ilisikika kutoka kwa dada huyo na kufanya Mudrik asimame na huku alikuwa na tabasamu. Na sijataka kukupita jamani, wewe mwenyewe hauoni kwamba ni kwa usawa wako kabisa? Alizungumza vile Mudrik na kumpatia mkono dada huyo. Tafadhali hata nimekuona.
Naomba basi twende mahali tukazungumze kidogo, alizungumza vile dada huyo ambaye ndoto za Mudrik zilikuwa zinamueleza kabisa kwamba ile sauti aliyokuwa anaisikia usingizini ilikuwa ni ya dada huyo. Okay, poa, alijibu vile Mudrik na kumfanya dada huyo atabasamu kidogo. Waliongozana wote na kwenda kuchukua pikipiki na kupanda mshikaki. Tupeleke Dar West, alizungumza vile dada huyo, na Mudrik hakuwa na chaguo. Walifika kwenye baa ile maarufu Tabata na kukaa mahali ambapo alikuwa ameelekezwa. Walitulia tu na kuagiza vinywaji vyao pamoja na mbuzi wa kuchoma. Mudrik, unajua ni kitu gani ambacho kimenifanya nikae karibu na wewe siku ya leo? Aliuliza vile dada huyo mara baada ya dakika chache kutoka wakae pale ambapo alikuwa amefika. Swala la kuitwa kabisa jina lake ambalo alikuwa anajua kabisa dada huyo alikuwa alijui lilimshtua sana Mudrik, maana ilikuwa ni bora angemuita hata Wizard basi angejua kwamba alikuwa amemfahamu kwa sababu yeye ni maarufu kwa uchoraji. Lakini kuitwa Mudrik na dada huyo ambaye hata hakuwa amezoeana naye lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limemshangaza kweli kweli. Najua ni kitu gani ambacho kinakufanya unishangae namna hiyo, lakini kati ya mambo haya ambayo nakuambia mojawapo linahusiana na mimi kukutambua wewe kiundani kabisa, alizungumza vile dada huyo na kumfanya Mudrik azidi kumshangaa zaidi. Unanitambuaje kiundani? Na pia nina wasiwasi na wewe kwa kiwango kikubwa sana, unajua. Yaani kila kinachotokea kwangu maishani naona kama ni mauzauza tu, alizungumza vile Mudrik. Hivyo najua kwamba tulicheza wote utotoni Mudrik, aliuliza pale ule dada na kumwangalia Mudrik. Tulicheza wote utotoni? Sikumbuki. Yaani hata picha ya sura yako haiji kabisa, alizungumza vile Mudrik mara baada ya kuvuta taswira kwa kumwangalia sana dada huyo. Haumkumbuki Warda wewe? Yule ambaye alikuwa ni mchumba wako wa utotoni yule? Aliuliza pale tena dada huyo na kumfanya Mudrik alikumbuke vizuri jina hilo. Unataka kuniambia kwamba wewe ndo Warda mwenyewe? Aliuliza vile tena Mudrik. Hapana, Warda ni dada yangu. Mimi ni Hilda, alizungumza vile dada huyo na kumfanya Mudrik atabasamu kidogo. Hivi dada yako Warda yupo kweli? Aliuliza vile Mudrik mara baada ya kumkumbuka vizuri dada huyo. Yupo nchini Uingereza sasa hivi. Ameolewa na mzungu na wanaishi huko kwa miaka 7 sasa hivi, alizungumza pale Hilda. Natamani kama ningepata nafasi ya kuonana naye, alizungumza pale Mudrik na kumtazama Hilda usoni. Dada aliniambia mambo mengi sana kukuhusu wewe. Japokuwa hatujawahi kabisa kwa marafiki wa karibu, lakini mimi nakufahamu wewe kinaga ubaga kabisa, alizungumza vile Hilda, na huku alikuwa anaendelea tu kula chakula ambacho alikuwa ameletewa. Lakini kuna kitu kinanichanganya sana unajua, alizungumza vile Mudrik na kumkazia macho Hilda. Ni kitu gani? Aliuliza vile Hilda. Ni kwa muda mrefu sasa nilikuwa naota ndoto moja tu, tena hiyo ilikuwa ni kila siku. Mara naitwa jina langu na kuombwa msaada, na mara ya mwisho sauti hiyo ikaniomba nimpigie. Na tena siku ambayo iliniomba nimpigie ndio siku ambayo mimi nilikuomba namba ya simu na ukaamua kunipatia namba ya Kenya. Hilo ni moja. Lakini pia nilipokupigia simu siku ile salio langu halikutumika hata shilingi 5. Sasa unanifanya nishindwe kabisa kukuelewa kwamba wewe ni mtu ama ni jini, alizungumza pale Mudrik na kumfanya Hilda ashike kidogo. Jini tena jamani? Naona Mudrik sasa umenichoka eh? Alizungumza pale Hilda na huku alikuwa anacheka. Hapana, mimi nakwambia ukweli kabisa juu ya mauzauza ambayo unayaona usiku, alizungumza pale Mudrik. Umeshasema kwamba ni ishu za ndoto, so mimi huwa siamini kabisa masuala ya ndoto na ushirikina. Kama wewe imani yako ndogo, basi utaanza kwenda hata kwa waganga kabisa, alizungumza pale Hilda na kufanya kimya kitawale kwa muda. Okay, sawa, tuachane na hayo. Niambie basi kilichokufanya unilete huko ni kitu gani? Aliuliza vile Mudrik. Hivi Mudrik, upo sawa kweli wewe? Hivi kati yangu mimi na wewe ni nani aliyemwomba mwenzake nafasi ya kuzungumza mwalimu matatu? Aliuliza vile Hilda. Ni mimi nilishawahi kukuomba nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini hukunipatia nafasi hiyo. Ila leo nipo hapa kwa mwaliko wako wewe, na ndio maana hata mahala pa kukaa kikao hiki ni wewe ndio umepachagua, alizungumza vile Mudrik. Mimi sina jipya zaidi ya kutamani kujua ni kitu gani ambacho kilikufanya utake nambari yangu na kuzungumza na mimi basi. Naamini una kitu cha kuniambia Mudrik, alizungumza vile Hilda na kumwangalia Mudrik. Kwa sasa sina confidence yoyote ya kuzungumza na wewe. Kwa hivyo nitakualika tena siku nyingine kusudi tuliongelee swala langu kwa utulivu zaidi, alizungumza vile Mudrik na kisha kutaka kuinuka hivi. Mbona haraka hivyo jamani?
Unamwahi wifi au? Aliuliza vile Hilda na kufanya Mudrik atabasamu bila kujibu kitu chochote na kuondoka zake tu. Mudrik alifika kwake na huko alikuwa amenunua umeme kabisa kwa ajili ya kuweka iwapo atakutagiza siku ile. Alifika na kukuta umeme upo. Alifunga mlango wake na kisha kuingia ndani. Nusu saa baadaye alisikia sauti ya Voni akiwa anarudi kutoka kwenye matembezi yake. Alifungua mlango wake na kisha kumsalimia Voni. Naona leo umeme upo wa kutosha eh? Sema nilikuwa nimenunua kabisa kwa ajili yako. So chukua, utaweka siku nyingine ambapo tamthilia itakuwa inaanza lakini umeme utakuwa hakuna. Alizungumza vile Mudrik na kumkabidhi dada huyo kikaratasi cha logo. Nashukuru sana Wizard. Wewe ni rafiki wa kweli kweli kweli. Alizungumza vile Voni na kumfanya Mudrik atabasamu na kurudi tena chumbani kwake tu. Saa 2 usiku mlango wa chumba chake uligongwa. Alifungua na kumkuta Voni akiwa amebeba sahani mbili ambazo zilikuwa zimefunikwa hivi. Nimekuletea chakula. Nimeona leo nikupunguzia safari za kwenda magengeni kununua chakula. Alizungumza vile Voni na kumfanya Mudrik atabasamu na huku alikuwa anapokea chakula hicho kwa furaha kweli kweli. Nashukuru sana. Basi ngoja leo nikaonje mapishi yako wewe. Alizungumza vile Mudrik kwa utani na huku alikuwa anarudi kule ndani. Alikifunua chakula na kisha kula, akaridhika na mapishi ya Voni, maana alipata ladha ya chakula tofauti na chakula cha mama ntilie kule ambako alikuwa anazoea kula. Na pia mchele ambao ulikuwa umetumika kupika wali ule ulikuwa ni mchele ule super kabisa na sio ule wa hali ya chini ambao wao wananua mama ntilie wa mitaani. Mara baada ya kuvirudisha vyombo alijifungia mlango wake na kisha kulala. Usiku alianza kusikia sauti za vyombo vikiwa vinagongana kwa nguvu na kumpotezea usingizi kabisa. Vyombo hivyo vilikuwa vinaendelea tu kugongana na huku sauti hiyo ilikuwa inamuumiza sana kwenye ngoma za masikio yake. Sauti hizo zilikuwa kama zinatoka chumba cha pili ambacho alikuwa analala Voni hivi. Alifungua mlango na mara baada ya kufungua tu mlango vile vitu vikanyamaza pale pale. Alipofunga mlango akaanza kuvisikia tena vile vitu vikiwa vinalia. Alifungua na kisha kutoka nje tena. Ndipo alipomuona mtu akiwa anakatiza kwenye moja kati ya kichochoro na huku alikuwa ameacha alama za kung'aa kwenye ardhi ambazo zilikuwa zinaonyesha nyayo zake hivi. Sikubali kabisa. Lazima nimjue ni nani ananichezea huu mchezo. Alizungumza bila Mudrik kwa hasira na kuanza kumfuatilia mtu yule. Alimfuata kwa nyuma kusudi ajue huyo mtu alikuwa na nia gani kwake. Roho ya uoga ilipana kubakiwa na roho ya kijasiri ambayo ilikuwa haiamini kabisa kwenye kushindwa. Mara baada ya kutembea kwa muda wa dakika kama 20, akajikuta akiwa amefika mpaka kwenye mto Msimbazi. Hata akienda wapi lazima nijue tu mwisho wake huko ambako anaelekea. Alizungumza vile kimoyomoyo na kuvuka mto ule ambao maji yalikuwa ya magoti tu. Yule mtu aliyekuwa anamfuata alifika kwenye viwanja vya mpira vya Sukita na kisha kusimama. Karibu sana Mudrik, alizungumza vile ule mtu mara baada ya kugeuka nyuma. Uso wake ulikuwa unang'aa sana na kufanya Mudrik kushindwa kabisa kumtambua zaidi ya mwanga ule ambao ulikuwa unamaumiza kabisa macho yake na kumfanya ukinge kwa mikono yake. Wewe ni nani na unahitaji kitu gani kwangu? Aliuliza vile Mudrik. Sina kitu chochote ambacho nakihitaji kutoka kwako zaidi ya zawadi kutoka kwa malikia wetu. Nimetuma nikupatie kazi ili upate amani kwenye maisha yako. Alizungumza vile mtu huyo, na huko sauti yake ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa kwamba huyo hakuwa ni mtu wa kawaida. Ni kazi gani hiyo? Aliuliza vile Mudrik. Unatakiwa kuto kujihusisha na mahusiano na msichana yoyote ule zaidi ya malkia wetu ambaye ametokea kukupenda sana wewe. Alizungumza vile mtu huyo na kumfanya Mudrik ashangae kweli kweli. Unazungumza upuuzi gani wewe? Aliuliza vile Mudrik, na huku alikuwa anarudi nyuma kwa sababu roho ile ya kijasiri ilikuwa imeshaanza kumpotea na roho ya uoga ilikuwa imeshaanza kumvaa taratibu. Mwanga mkali ukatokea na sauti ikatokea ya msichana huyo ambaye ilikuwa ni sauti ile ile ambayo ilikuwa inamtokea kila siku. Hiyo ni amri na sio ombi. Unatakiwa kukubaliana na mimi kama kweli unahitaji kuishi katika dunia hii. Ilisikika sauti ya msichana huyo kwa ukali na kumfanya Mudrik aanze kupatwa na kitete. Ukelele wa msichana huyo ulimfanya Mudrik aanguke chini na kuzimia pale pale. Alikuja kustuka na kujikuta yuko chini ya kitanda chake. Alijiangalia miguuni na kujikuta nguo zake zimeloa maji kama vile alivyokuwa akiwa anavuka mto ule. Alivua shati lake na kisha kugundua kwamba lilikuwa na matope. Hapo ndipo alipogundua kwamba hakuwa anaota, bali kile ambacho kilikuwa kimetokea kilikuwa ni uhalisia kabisa. Aliamka na kisha kujinyosha. Alivua nguo zake na kisha kuvaa taulo peke yake. Alichukua ndoo ya maji ya kuoga na kisha kwenda bafuni kwa ajili ya kuoga.
Naona leo ndo umeamua kuniwahi kabisa eh? Ilisikika sauti ya Voni akiwa anazungumza pale wakati amekutana naye kipindi akiwa anatoka kuoga. Wewe ndio uliochelewa kuamka, lakini mimi sio kwamba nimekuwahi. Mimi muda wangu ndo huu huu kila siku, alizungumza pale Mudrik na huku alikuwa anatabasamu hivi. Nimefurahi sana kukuona Mudrik, alizungumza vile Voni na kumfanya Mudrik atoe macho kidogo. Kweli eh? Aliuliza vile Mudrik na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Ni kweli kabisa Wizard. Alafu kinauliza ni kwa nini hata mimi mwenyewe sijui kabisa, maana nimejikuta nimefurahia tu kukuona, alizungumza vile Voni na kuacha tabasamu mpaka mwisho. Hata mimi nimefurahia pia kukuona. I think kuna kitu kinaweza kutokea kati yetu eh? Alizungumza vile Mudrik kwa kuchanganya na Kiswahili na Kiingereza na kumfanya Voni acheke kidogo. Hiyo Swanglish nimeipenda sana hiyo, alizungumza vile Voni na kucheka hivi. Ngoja basi niwahi ndani taulo lisije kuanguka hapa ukafa kwa kicheko bure, alizungumza vile Mudrik na kuingia ndani kwake tu. Sasa mawazo juu ya spidi ya Voni aliyokuwa anazidisha kuwa karibu naye kila siku kwake yalianza kumtesa. Alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna kingine zaidi ya mapenzi ndiyo yaliyokuwa anafanya mtoto huyo mwenye nyumba kuwa na mazoea naye. Wakati anamfikiria Voni, ghafla Hilda akaja kichwani mwake na kumuona jinsi alivyokuwa tayari kulipokea penzi lake. Hapo hapo kumbukumbu za sheria ambazo alikuwa amepangiwa na Malkia zikaja na zilikuwa zinamwambia kwamba kama alikuwa anahitaji amani basi asijihusishe katika mapenzi kabisa. Kichwa kilianza kumzunguka na kuhisi kizunguzungu pale pale. Alivaa nguo zake na kisha kuondoka. Alifika kijiweni kwake na kisha kutulia. Siku hiyo alikuwa ni mnyonge sana mpaka Bob alihisi labda rafiki yake alikuwa anaumwa. Tatizo nini ndugu yangu? Aliuliza vile Bob. Da. Nina mambo mazito sana ndugu yangu yanayonikosesha raha ya maisha kabisa, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Bob akae vizuri kusudi amsikilize rafiki yake kwa umakini kweli kweli. Naomba kuwa muwazi kusudi nijue namna gani naweza nikakusaidia hata kimawazo tu, alizungumza vile Bob na huku alikuwa anamtazama Mudrik. Ni kwa muda mrefu sasa nilikuwa naota ndoto kama naitwa jina langu na msichana hivi, na mara kadhaa sauti hiyo nilikuwa nikifananisha na watu niliokuwa nakutana nao mara kwa mara. Lakini jana ndo nimegundua kwamba hiyo sauti ya kwenye ndoto ni kweli kabisa, na ilikuwa inaniambia kwamba nahitajika sehemu, na tena nahitajika na mkuu wa majini. Ameniambia kwamba nimpende yeye tu, na kama nikijihusisha kimahusiano na msichana mwingine basi sitakuwa na amani kabisa katika dunia. Hapo ndo nimechanganyikiwa kabisa Bob, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Bob kujifikirisha kwa muda. Hilo tatizo sio dogo kabisa ndugu yangu. Yaani hapa lazima ukutane na wataalamu kusudi waweze kumfunga huyo jini anayekusumbua huyo, alizungumza vile Bob na kumfanya Mudrik amwangalie kidogo. Lakini mimi imani yangu ya dini hainiruhusu kabisa kwenda kwa waganga, alizungumza vile Bob. Wewe, hakuna imani yoyote inayoruhusu mtu kwenda kwa waganga. Hii ni dharura tu inatokea, lakini sio maigizo ndugu yangu. Maana mimi ninavyokuona wewe ni wazi kabisa kwamba unahitaji usaidizi wa nguvu zao pekee, alizungumza vile Bob na kumfanya Mudrik atulie kidogo. Hapa ndugu yangu kichwa kinaniuma sana yani. Wacha nirudi tu nyumbani kulala. Kesho nitakupatia jibu la kwamba nitafanyaje, alizungumza vile Mudrik. Daka sawa. Lakini kumbuka kuomba dua kabla ya kulala eh? Maana mambo ya majini hata mimi naogopa sana unajua, alizungumza vile Bob wakati Mudrik alikuwa anaondoka. Alifika nyumbani kwake saa 7 za mchana, alimkuta Voni alikuwa anapika tu chakula. Naona leo mapema sana, uko na issue nini huko mjini? Aliuliza vile Voni. Hamna, lakini kichwa kinaniuma tu, ndio maana nimeamua kurudi nyumbani mapema, alizungumza pale Mudrik. Jamani pole. Umekunywa dawa gani lakini? Aliuliza vile Voni na huku alikuwa anamwangalia Mudrik. Sijatumia dawa yoyote ile mai, lakini kama una panado basi naomba nisaidie, alizungumza vile Mudrik na Voni akanyanyuka na kwenda ndani na kwenda kumchukulia hiyo dawa Mudrik na kisha kumkabidhi. Mudrik alikunywa dawa hizo na kisha kujifungia ndani kwake tu. Baadaye kidogo mlango uligongwa na alipofungua alikutana na Voni akiwa na sahani zilizokuwa zinaonyesha kwamba alikuwa anamletea chakula. Unaendeleaje Wizard? Aliuliza vile Voni. Kwa sasa hivi niko sawa kabisa, alizungumza vile Mudrik na kukipokea kile chakula ambacho Voni alikuwa amemletea. Nimefurahi sana kusikia hivyo, lakini kama utojali nataka mida fulani hivi jioni unisindikize mahali.
Alizungumza vile Voni na kumfanya Mudrik akubaliane na yeye tu. Muda ulipofika, Voni pamoja na Mudrik walijiandaa na kisha kutoka kwa pamoja. Kutokana na kurudi kwake nyumbani muda ukiwa umeenda sana siku hiyo, alionekana kama ni mgeni fulani hivi mtaani hapo, lakini pia pamba ambazo alikuwa amevaa zilikuwa ni kitu kingine cha kumbadilisha kabisa. Alikuwa amependeza sana Mudrik jioni ya leo, na kuongozana na mrembo huyo ndio kilimfanya akodolewe macho kila hatua ambayo alikuwa anaikanyaga. Walichukua bodaboda na kisha kupelekwa maeneo ya Kinondoni Mkwajuni kwenye ukumbi wa Mwaulanga kulikuwa na shughuli ya siku ya kuzaliwa ya rafiki yake na Voni. Waliingia muda mwafaka na kuwafanya watu wengi waliohudhuria kuwatolea macho. Utafikiri kwamba wao ndio walikuwa ni wageni rasmi katika hafla hiyo. Kwenye keki waling'aa na picha zao zilikuwa ni nzuri kiasi cha kuwafanya watu wengi kupiga nao picha za selfie, na wale wenye kamera zao ndio ikawa kabisa. Huyu ni rafiki yangu mkubwa sana, anaitwa Christina. Unaweza kumuita Tina kama ukipenda. Alitambulisha vile Voni mara baada ya sherehe hiyo kuisha, na rafiki yake ambaye ndio alikuwa anasherehesha siku yake ya kuzaliwa siku hiyo. Alimpatia mkono Mudrik kuonyesha kwamba alikuwa ameshamtambua. Ulaini wa mikono ya Mudrik ulikuwa ni wa ajabu sana, maana alikuwa amemzidi hata mtoto wa kike kwa ulaini wa mikono yake. Haikujulikana kabisa na kwa sababu ya kazi zake zisizotumia nguvu ama ni kitu gani kilichokuwa kinamfanya awe na mikono milaini kama pamba. Nashukuru sana kukufahamu Wizard, maana jina lako hilo linatisha nalo, alizungumza vile Tina na kumwangalia Mudrik, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hisia zake zilikuwa zimeganda kwenye viganja vya Mudrik. Na kutakia heri ya siku yako ya kuzaliwa. Mungu akipenda basi tutaonana tena siku nyingine, alizungumza vile Mudrik na kutoa mkono wake kwa Tina ambaye huyu alikuwa bado na hamu ya kuendelea kushikilia tu mikono ya Wizard. Waliondoka na kurudi nyumbani mishale ya saa 6 za usiku. Walifika na kufunguliwa mlango na mama mwenye nyumba. Shikamoo mama, alisalimia vile Mudrik. Mama yake Voni alionyesha kutoridhia kabisa wao kuwa pamoja mpaka muda ule, kwa hivyo hakuitikia hata salamu ya Mudrik na kufunga mlango na kwenda chumbani kwao tu. Ni mara ngapi na kukataza tabia yako ya kuwa karibu na wanaume? Wanataka kuleta sifa gani hapa ukipewa mimba na mpangaji wangu mimi? Ilikuwa ni sauti kali ya mama yake Voni akimfokea tu mtoto wake. Sauti ile ilikuwa nasikika vizuri kabisa kwa Mudrik kwa sababu vyumba vyao vilikuwa karibu sana. Mama, ni kwa nini unapenda sana kunihisi kwamba mimi ni muhuni mama? Ni kwa nini hunipatii uhuru wa kujiamulia na kunishtumu kwa makosa ambayo sio ya kwangu kabisa? Unamfikiria vibaya mama kaka wa watu bure, wakati mimi nilimwomba tu anisindikize kwenye birthday ya rafiki yangu Tina basi. Asa anakosa gani kuambatana na mimi? Alizungumza vile Voni kwa sauti ya juu na kufanya ugomvi ule kuwa mkubwa kati ya mtoto pamoja na mama yake, mpaka wanalala usiku ule huku akiwa hawajafikia mwafaka. Ndipo Mudrik alipolala pia, na huku alikuwa anajutia kitendo chake cha kukubali kumsindikiza Voni. Asubuhi na mapema aliamka na kumkuta mama mwenye nyumba akiwa anafanya usafi. Mara baada ya mama Voni kumwona tu Mudrik aliachia fagio na kwenda ndani kwake tu, akarudi na karatasi na kumkabidhi Mudrik. Nitakukabidhi pesa zako jioni ya leo. Nachohitaji ni wewe kuhama kwenye nyumba yangu mimi. Sitaji maswali wala maelezo yoyote yale. Alizungumza vile mama huyo na kwenda kuokota fagio lake na kuendelea kufanya usafi tu. Mudrik hakumuongelesha kabisa kitu zaidi ya kurudi chumbani kwake na kuifungua ile karatasi. Ilikuwa ni notice ya wiki moja kwa ajili ya kuihama nyumba ile. Akaamua kuchukua simu yake na kisha kumpigia dalali mmoja maarufu sana katika maeneo hayo ya Kigogo. Oya Mandela, una chumba chochote ambacho kitakuwa na umeme? Aliuliza vile Mudrik mara baada ya kupokelewa kwa simu ile. Ninavyo viwili maeneo ya Festi na Matumbi kule. Sasa sijui wewe ulikuwa unataka maeneo gani? Aliuliza vile Mandela. Hauna chumba maeneo ya Mbuyuni ama kuanzia Chawote na kwenda mbele mbele huko? Aliuliza vile Mudrik, na huko alikuwa anataja maeneo ya Kigogo yenyewe mpaka mbele mbele kidogo. Huko vipo ndio, lakini kodi yake ni balaa ndugu yangu. Yaani ukitaka nyumba nzuri uandae 60,000 miezi 6. Alizungumza vile dalali huyo ambaye alikuwa anafahamiana kabisa na Mudrik. Tatizo sio pesa ndugu yangu, tatizo ni nyumba ya haraka na iliyo nzuri. Basi, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Mandela cheke kidogo. Kama 60,000 utalipa basi nitakupigia muda si mrefu hapa hapa. Alizungumza vile Mandela na kisha kukata simu ile. Mara baada ya dakika 10 simu ya Mudrik iliita tena na jina kwenye kioo cha simu ile lilisomeka kwamba alikuwa ni Mandela dalali. Alipokea simu ile na kisha kumsikiliza dalali huyo. Kimepatikana ndugu yangu, sasa unaweza kuja maskani twende tukakione.
Alizungumza vile Mandela na Mudrik alikubali na kukata simu ile. Walienda kukiangalia chumba kile na Mudrik alikubaliana na hicho chumba na kukilipia. Usafi wa chumba hicho ulimfanya aridhike kutofanya usafi tena kwa mara nyingine. Alienda kuchukua gari na aliporudi akaanza kutoa vitu vyake na watu wengine walikuwa wanamsaidia kuingiza kwenye gari. Wakati ule wote Voni hakuwepo, na muda ule ndio alikuwa anarudi nyumbani na kumkuta Mudrik alikuwa anamalizia kuingiza vyombo kwenye gari yake tu. Vipi Mudrik, mbona unahama ghafla kiasi hicho, kulikoni tena? Aliuliza vile Voni kwa mshangao kweli kweli. Mama yako amenipatia notisi ya kuhama na amesema kwamba yuko tayari kunirudishia pesa yangu yote. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje? Alizungumza vile Mudrik na huku alikuwa anaendelea kupanga vitu vichache ambavyo vilikuwa vimebakia pale chini. Ndio amekuambia wahame leo leo ama? Aliuliza vile Voni. Hata kama sijaambiwa kwamba nihame leo, lakini kwa sababu nimeshapata chumba ni bora nihamie huko kuliko kuendelea kuishi mahali ambapo sihitajiki kabisa. Alizungumza vile Mudrik na kisha kupanda kwenye gari. Sasa umehamia wapi jamani Mudrik? Aliuliza vile Voni mara baada ya kuona gari lilikuwa linajiandaa kuondoka tayari. Ni mapema sana kujua nilipohamia, lakini nambari yangu ya simu si unayo? Utanicheke tu hata siku za mbeleni ikitokea umenikumbuka. Alizungumza vile Mudrik na gari ikaanza safari kuondoka. Voni alibaki amekaa tu pale nje na huku alikuwa na huzuni. Alikuwa anajua tu kwamba ni yeye ndio aliyokuwa amemponza kijana wa watu mpaka amefukuzwa. Ilipofika saa 3 usiku mama yake akarudi na kukuta mlango wa chumba cha Mudrik ulikuwa wazi kabisa na huko ndani kulikuwa hakuna kitu hata kimoja kuashiria kwamba kijana huyu alikuwa ameshahama tayari. Huyu kijana ina maana kwamba amehama leo leo? Aliuliza vile mama huyo na kumwangalia mtoto wake ambaye hakujibu kitu chochote kile. Ina maana kwamba unisikie ninavyokuuliza ama ni dharau tu? Aliuliza tena vile mama yake. Nimesikia sana tu, lakini kuuliza jibu ni wazi kabisa kwamba unataka swali. Wewe wakati unampatia notisi za kuhama ulitaka kwamba hame lini? Aliuliza vile Voni na kunyanyuka na kutoka nje. Hali hiyo ilionyesha kwamba mtoto na mama yake bado walikuwa kwenye hali ya kutoelewana kabisa. Siku hiyo Mudrik alikuwa na kazi moja tu ya kuhakikisha anavipanga vitu vyake vizuri. Ukubwa wa chumba walivifanya vitu vyake kumezwa na nafasi kubaki kubwa kabisa. Alijilaza akiwa hoi kabisa na kuamka saa 2 asubuhi. Alichukua simu yake na kuangalia. Alikuta kulikuwa na missed call 4 za Voni pamoja na SMS 2. Alifungua meseji zile na kisha kuanza kuzisoma. Pole sana kwa uchovu na kutakia usiku mwema. SMS ya kwanza ilisomeka vile: pokea simu please. SMS ya pili ilisomeka vile na kumfanya Mudrik azipoteze meseji zile na kuandaa maji yake kwa ajili ya kwenda kuoga. Wakati anatoka na ndoo yake chumbani kwake, alimkuta dada ambaye sura yake ilikuwa sio ngeni kabisa kwake akiwa na mswaki mdomoni na huku alikuwa amevalia kanga moja tu. Pembeni yake kulikuwa na ndoo ya maji kuashiria kwamba alikuwa kwenye foleni ya watu waliokuwa wanaenda kuoga muda ule. Wizard. Sauti ya dada huyo mara baada ya kugeuka ilimjulisha kwamba ni kweli kabisa alikuwa anafahamiana na dada huyo. Kumbe wewe ni mpangaji wetu mpya? Aliuliza tena dada huyo mara baada ya kutoa mswaki mdomoni na kuachia tabasamu kuashiria kwamba alikuwa amemfurahia mpangaji huyo. Mudrik alivuta taswira ili kujua huyo dada alikuwa anaitwa nani. Ndipo sauti ya dada huyo ilipomkumbusha kwenye ubongo wake na kukumbuka kwamba huyo dada alikuwa anaitwa nani. Tina? Ina kumbe naona kaa humu? Alizungumza vile Mudrik mara baada ya kumbukumbu zake kumjulisha kwamba siku moja kabla ya siku hiyo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mbona hukuniambia jana kwamba ulikuwa na mpango wa kuhama? Alizungumza vile Tina na kumfanya Mudrik atabasamu kidogo. So unajua tena jana tukukaa sana kuzungumza chochote. Sasa ni wazi kabisa kwamba tusingeweza kuzungumza vitu kama hivyo. Alizungumza vile Mudrik. Nimefurahi sana kuwa karibu na wewe. Karibu sana Mudrik. Alizungumza vile Tina na huku alikuwa anacheka tu. Nashukuru sana. Alijibu vile Mudrik kwa mkato tu. Mwito wa simu yake ndio uliomfanya arudi tena ndani na kuangalia ni nani ambaye alikuwa anapiga. Aliona jina la Bobo ndio lililokuwa limetokeza kwenye kioo cha simu yake na kisha alipokea simu ile. Niambie Bobo, alizungumza vile Mudrik mara baada ya kupokea simu ile. Ndio una uchovu wa toka jana nini? Kama uko poa basi njoo basi, maana naona leo wateja wapo wengi sana dogo wangu. Alizungumza vile Bobo. Sawa mkuu, basi nipe dakika 5 tu nitakuwa hapo. Alizungumza vile Mudrik na Bobo alikata simu ile. Alitoka nje na kisha kumsubiri Tina atoke kuoga ili kusudi naye aingie. Mara baada ya Tina kutoka kuoga aliingia na kujimwagia maji haraka na kujiandaa.
Alifunga mlango wake na kuelekea kijiweni kwake ambako ndiko alikuwa anajitafutia riziki na Bwana Bob. Alifika na kukuta umati wa watu waliovutiwa sana na sanaa yao. Bila kusubiri aliwagawa wateja wake na kisha kuanza kuwachora. Ilipofika saa 10 za jioni wateja waliisha na hakukuwa na dalili yoyote ya kupata tena mteja mwingine mida ile. Niambie ndugu yangu, vipi zile ndoto bado zinaendelea? Aliuliza vile Bobu. Sijaota tena ndoto kama ile. Sijajua kama sababu nilikuwa nimechoka sana ama ilikuwa ni kwa sababu gani. Alizungumza vile Mudrik na kisha akawa anamwangalia Bobu tu. Kama mambo ya ndoto yatajirudia tena, basi ni wazi kabisa kwamba unahitajika ukutane na wataalamu wa masuala ya ndoto ili wakuelimishe. Alizungumza vile Bobu na Mudrik alikubali kwa kutingisha kichwa chake tu. Siku hiyo walifunga mapema na kila mmoja akaamua kwenda nyumbani kwake. Waliingiza kiasi cha shilingi 50,000 siku hiyo na kila mmoja aliondoka na shilingi 25,000. Sasa Mudrik alipata hata muda wa kuzunguka na kujua baadhi ya kefu kwa ajili ya kupata chakula, na kuna muda maisha ya kuwa peke yake bila mwanamke alikuwa anamshinda, lakini kuna muda mwingine alikuwa anajihisi kwamba yuko huru sana, kitu ambacho alikuwa anakipenda sana kwenye maisha yake. Ilipofika saa 2 za usiku alirudi tena nyumbani na kumkuta Tina kwenye kibaraza nje ya nyumba ile. Niambie Wizard, alizungumza vile Tina na kumfanya Mudrik amsogelee. Alimpatia mkono kama ishara ya salamu. Hapo ndipo Tina aliposhindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuongelea ulaini wa kiganja cha Mudrik. Hivi Mudrik, wewe hujawahi kufanya kazi ngumu eh? Aliuliza vile Tina, na huku alikuwa anakichezea kiganja hicho kama vile alikuwa anakikagua hivi. Kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Aliuliza vile Mudrik, na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Una viganja vya laini sana ambavyo sijawahi kabisa hata kuvishika kutoka nizaliwe. Yaani hata wasichana hawana viganja vilaini kama vya kwako hivi. Alizungumza vile Tina na kumfanya Mudrik acheke kidogo. Du, hapo umeongeza chumvi sasa. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya Tina naye acheke kidogo. Hivi ni kwa nini ukuhamia nyumba hii mapema jamani? Maana mimi najihisi burudani sana kukaa pamoja na wewe. Alizungumza vile Tina na kumfanya Mudrik asimame. Nina usingizi mzito sana. Usiku mwema basi. Alizungumza vile Mudrik na kuingia ndani kwake, na sio kwamba alikuwa na usingizi kama ambavyo alikuwa amesema. Sema alijua kabisa kwamba yupo kwenye mtihani mzito sana wa kuwa karibu na wasichana, kwa sababu alikuwa haruhusiwi kabisa kupenda, na tena kwa sasa alikuwa anajiona ni mwenye mvuto sana na wasichana kuliko kawaida. Sasa mawazo ya kuwa anaishi na jini akarudi tena, akajikuta akiwa amekosa kabisa tara ghafla na kuwaza usiku ule kama atakuja tena ama mauzauza yale yalikuwa yameshaisha. Alikuwa anawaza vile. Akiwa na mawazo mazito Mudrik juu ya ujio wa jini huyo, usingizi ulimteka na kumlaza fofofo mpaka asubuhi kulipokucha tena. Alidamka na kisha kwenda kazini kama kawaida. Walifanya kazi na jioni wakaamua kujadili tena nini wafanye ili Mudrik asiwe na wasiwasi tena juu ya maisha yake. Kuna mtaalamu mmoja wa nyota anaitwa Balishi. Yeye ni mtaalamu sana kwa sababu amewasaidia watu wengi sana kujua tafsiri za ndoto zao. Unaonaje kama kesho tukienda kuonana naye? Aliuliza vile Bobu. Sawa, lakini haitakuwa gharama kubwa sana eh? Aliuliza vile Mudrik. Na hata si hela nyingi sana, lakini hata kama ni gharama itakuwa kubwa. Hela zinatafutwa, lakini kuijenga amani ni kazi sana, unajua. Alizungumza vile Bobu na kufanya Mudrik atikise kichwa kukubaliana naye. Waliagana na kila mmoja akaenda kwake, na wote walikuwa na mawazo ya kwenda kwa mtaalamu huyo siku inayofuata asubuhi na mapema. Mudrik alifika kwake na kujifungia mlango. Mara baada ya muda alitoka na kwenda kutafuta chakula. Baadaye akarudi na chakula ndani kwake. Alianza kula na huku alikuwa anaangalia movie ambayo alikuwa anaiangalia kutoka awali. Mara baada ya movie ile kuisha, alichukua maji na kwenda kuoga. Na sasa aliona kwamba ulikuwa na muda mwafaka wa kwenda kulala mara baada ya kuweka sawa mwili wake. Kelele za vitu vya kugongwa gongwa zilianza kusikika tena na tena, safari hii ilikuwa vikigongwa kwa nguvu kuliko kawaida. Upepo mkali ukaanza kuvuma na kupeperusha mapazia yote ambayo yalikuwepo yamefungwa kwenye milango. Upepo ule ulitulia na mwanga mkali ukatokea na kufanya chumba kizima kiwe na nuru hiyo, kutokana na kwamba kulikuwa na giza awali ambalo hili lilikuwa limetokana na Mudrik kuzima taa wakati akiwa analala. Harufu nzito ya manukato ikatawala kwenye chumba hicho na mwanga ukaanza kufifia taratibu, na sura ya dada huyo ilianza kuonekana vizuri. Taa iliwaka yenyewe bila hata kuguswa na kuzidi kumpatia woga Mudrik ambaye muda ule alikuwa amelowa jasho, japokuwa feni ilikuwa inampepea muda wote tu. Samahani kwa kuja bila taarifa, Lakini nina machache tunataka nikuambie kuhusu mimi. Nadhani hujanijua vizuri na hunifahamu mimi ni vitu gani napenda na vitu gani sivipendi. Alizungumza vile dada huyo mwenye sura nzuri na sauti ya kuvutia pia. Nimekukataza kabisa masuala ya kuhusiana na wanawake kimapenzi, lakini si ya kukataza kuwa karibu nao. Lakini ukitaka nitumie nguvu ni pale ambapo nitakaposikia kwamba unataka kwenda kwa waganga ama kiumbe chochote ambacho kitakachokuwa na uwezo wa kunizuia mimi. Hapo huwa nakasirika sana na kuweza kufanya madhara makubwa sana. Jifikiria mara mbili mbili kabla kesho hujaamka na kuongozana na mwenzako na kwenda huko mlikotaka kwenda. Alizungumza vile dada huyo na kuzima taa. Upepo ulikata ghafla na sauti zilikoma pale pale. Modric akajikongoja na huko alikuwa na hema na kwenda kuwasha taa. Hakumuona kabisa tena ule dada. Alihema kwa nguvu na kukaa kitandani tu. Usingizi ulikata moja kwa moja muda ule na kufanya Modric awe macho mpaka asubuhi. Alishtuka mara baada ya simu yake kuanza kuita. Aliangalia mpigaji ni nani, alikuta kwamba alikuwa ni Bobu. Nikwambie tu kweli Bobu kwamba safari imekufa ndugu yangu. Siwezi kabisa kwenda kule ambako tulipanga jana. Alizungumza vile Modric na kumfanya Bobu ashangae kweli kweli. Kivipi tena unaiua safari hivi hivi? Aliuliza vile Bobu kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Nimetokewa tena na ule malkia wa majini ule. Ameniambia kwamba nisijaribu kwenda kwenye safari yangu hiyo. Alizungumza vile Modric na kumfanya Bobu ashangae kweli kweli. Unatakiwa umeepuke huyo jini huyo na sio kumwogopa. Sasa kama usipoenda ataendelea kukutesa hivyo mpaka lini? Aliuliza vile Bobu na kumfanya Modric ashindwe kabisa kujibu swali hilo. Sawa, lakini bila mimi kama ndugu yako wa karibu nilikuwa nataka nikusaidia tu kwa sababu wewe ndio mwenye matatizo na sio mimi. Maadamu umekataa mwenyewe basi sawa. Nadhani tutakutana kazini muda si mrefu. Alizungumza vile Bobu na kisha kukata simu ile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mambo ndo kama hayo. Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.